Hapo?
Kitu ya kwanza ukisikia Diamond ameongelea kitu, hapo jua kuna pesa.
Mm. Mhm.
Unasikia? Diamond hawezi kaa mahali aongelee msanii ambaye hana kitu. Unasikia? So mimi sioni hapo kama kuna shida yoyote. Mimi nimekwambia huyu jamaa anajiita CassyPool, sijui ni CassyPool ama ni nini. Huyo ni street boy tu wa kawaida huku.
Huyu ni CassyPool ni mtu anaheshimika bro.
Nani anamheshimu? Kwa sababu mimi hata simjui, mimi nilimuona tu kwa video akianza kuongelea kuhusu wasanii.
CassyPool ni mtu anatoka hata amenyonga tai vizuri, mtu anajielewa, ni mtanashati, eh?
Hizo labda ni za kuomba.
Anaomba nani jamani?
Labda ni za kuazima. Huko maduka za kukodisha matai, msuti.
Umejipata una play ume role umewekewa Mungu na CassyPool. Utaiplay ama utaiwacha?
Nitaiacha. Afadhali niache. Juu CassyPool sasa CassyPool nimekuambia kitu ya kwanza, CassyPool ni nani?
Reason?
I hate that man.
Inakuwaje? Niite Eric Mukabwa, tuko maeneo fulani hivi amazing. Tuko na mwanangu wa nguvu hapa anaitwa Ali. Ukipenda umuite wewe una ya.
Ali Kazungu tu, majina mawili, majina ni mawili bro.
Lakini bro, inakuwaje?
Mimi niko fresh.
Nimekuona kwa mitandao unaumiza wanawake sana sana sana.
Guy. Tunaumiza wanawake.
Unatesa wanawake sana.
Wanawake ndo wanatutesa ama mimi ndo nawatesa wanawake.
Gumzo kwenye mitaani vile sisi tumefuata stories zako hapo ndani ya Samaritan ni nini, kila time ni ma break up, ma break up, ma break up, ma break up. Huyu akisema ameachwa, huyu anasema ameachwa. Huyu akisema amedanganya, huyu anasema amedanganya. Mbona wewe unachezea roho za wanawake?
Kitu ya kwanza ningetaka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba unaona katika hii life ya sasa, haya maisha ya sasa hivi, mwanangu, ni ngumu sana, ni magumu, ni maisha magumu sana, unaona? So mwanamke akikuletea nyenyenye haina haja ubaki na yeye, unaona? Lakini inategemea ni mwanamke aina gani, labda ni bibi yako umemwoa, umekaa naye for tuseme for 10 years ama tuseme tu miezi, na anakuletea nyenyenye, huyo bwana katika hii maisha sasa hivi maisha yamekuwa ngumu, inabidi sasa mnaachana.
Lakini uoni ukipata mwanamke mzuri, mwanamke ndiye akuwe mzuri, anawiri vizuri kwa mikono yako, lazima umpe mabembelezi. Vile Biblia inasema ama vile vitabu za dini zinasema, wanawake wanahitaji mabembelezi wakati mwingi kwa sababu ni viumbe dhaifu. Kwa nini wewe hutumii mabembelezi kutunza mademu?
Bro, mimi kama nikubembeleza na bembeleza na bembeleza sana. Kama kuna mtu ambaye anajua kubembeleza wanawake, ndio mimi hapa.
Na mbona kumekuwa na gumzo, huyu analia, huyu analia, huyu analia.
Unaona? Gumzo unaona katika hii dunia ambayo tunaishi. Bro, hata ukuwe mzuri kivipi yani, lazima kutatokea mtu atakuona wewe mjinga tu, atakuona wewe hauna maana yoyote, unaona? So hata ukuwe mzuri ukuwe mbaya. Kwanza siku hizi yule mbaya ndo mzuri na yule mzuri ndo mbaya, unaona? So mimi ukisema eti mambo ya kuwa tunaona kwa mitandao tuna break na achana wanawake na waumiza roho. Mimi sidhani kama ni ukweli huo.
Lakini kakangu toka nikujue kama Ali Kazungu mwenyewe. Nimekujua kuwa jamaa mpole, kuwa jamaa mwenye una mchapakazi. Alafu mwanzo niliona umebadilika ile siku nilikuona kwa Real House of Kawangware na kina Shiti.
The Real House of
Ukachange pa. Tuseme hiyo nafasi ndio ilikupatia kiburi kidogo ya kuchezea roho za mademu ama namna gani?
The Real House of Kawangware, si kwamba eti nilienda kuonekana kwa hiyo part ya The Real House of Kawangware, sasa nikuwe eti hiyo kwamba ndio itanibadilisha kuwa mtu mwingine. Hapana, Ali ni yule yule na roho yake bado haitabadilika, ni ile ile. Isipokuwa siku hizi mademu wa siku hizi ndio wanatuchoma sana roho, unaona? Utakuta kwamba okay, siku hizi kwanza maisha utakuta kwamba unapenda mwanamke, si ndio? Kumbe yule mwanamke kuna mwingine anampenda zaidi yako wewe.
Lakini ni kawaida kwa sababu ukikosa dhamana na ukikosa kuonyesha mwanamke jinsi gani wewe unampenda, lazima naye atakuonyesha, atakuchezea chini ajue, wewe unacheza hivi na mimi acha nikuonyeshe vile naweza cheza.
Unaona? Bro, nikukate mdomo kidogo.
Nikate.
Mwanamke unataka uonyeshe vipi mwanamke ndio ajue kwamba unampenda? Ni kitu gani ambacho kinaweza fanya mpaka ajue kwamba huyu ananipenda?
Unamsikiliza?
Kama sio kumweka kwa nyumba, umweke kwa nyumba, wewe utoke asubuhi ndio utafute, umletee chenye kiko, chenye kimepatikana, umwambie baby basi hiki ndio kimepatikana tukule.
Sioni kama ni vyema.
Unaona? Mimi sinaona hiyo ni upendo.
Sioni kama ni vyema. Sioni kama ni vyema. Unaweza ukampa mwanamke mahitaji na ukampa pia uhuru wa kujitafutia, ajue pia asikae idle. Lakini ukisema zuu umweke pale, sijui uende ukutafute umpe, lazima umpe ile freedom. Kama labda yeye hana haja kwenda ni sawa. Lakini kusema tu Mweke mvuke mfuke pale sijui nini. Hii sio ni ina make sense. Sasa lazima hiyo uhuru ule kwa babe unaweza fanya kitu unataka. Unaelewa? Ile kila mtu ana uhuru. Wewe unaona ndio inachangia wewe kutokuwa kwa mahusiano ama kudumu kwa mahusiano ama namna gani?
Ni kweli, lakini unajua katika hiyo story ya kwamba naumiza warembo, sio mimi nawaumiza, hao ndo wananiumiza kwa sababu mimi niko na roho ya kupenda sana. Na waga nikipenda mtu hivi kumwacha na kwa noma sana.
Ali wewe mahali umefika umedate wanawake wangapi?
Siwezi nikahesabu kwamba wanawake ni wangapi ambao nimedate kwa sababu tuseme kuanzia shuleni mpaka sasa hivi siwezi nikaweka kwa ile namba ambayo najua kwamba hapa nimedate watu fulani.
Wamefika 50?
50 da, kwani mimi ni 50 wengi sana bro.
50 wengi.
Ah, wengi sana.
Wewe si jogoo.
Kwani mimi ni kapuku nini bro? Ai.
Wewe ni jogoo.
Ah, hapana, 50 wengi sana.
Okay, labda wewe ni msanii, wewe ni comedian. Tumeona vitu vingi kwanza umevifanya. Though hujaenda mbali sana, na najua pia ndoto zitatimia siku moja.
Ni kweli,
ufike mahali wewe unataka. Kuna kitu nilikuwa nataka tu address. Tumeona huyu jamaa anaitwa kama unajua Shiti na umekuwa naye kwa show za Shiti.
Mastaa nimekuwa nao wengi.
Yeah.
Nimekaa nao wengi.
Unajua huyu jamaa anaitwa CassyPool.
CassyPool.
Huyu CassyPool amekuwa akitukana Shiti, ni rafiki yako, si kweli?
Ni kweli, kweli.
Kuna ama pia mlicrossiana?
Bado Shiti bado ni rafiki yangu na bado ataendelea kuwa rafiki yangu. Sijui ya mbeleni, lakini kwa sasa kwa roho yangu na imani yangu bado ataendelea kuwa rafiki yangu.
Asante. Kuna huyu jamaa anaitwa CassyPool. CassyPool amekuwa aki troll wasanii, hata Shiti, DJ Shiti akiwemo, Butita wakiwemo. Na juzi hivi juzi kati tumeona ame troll nani Sauti Sol. Kuwa hao ni wasanii ambao hata wakienda hawana umuhimu. Wewe ni opinion yako kwa CassyPool. Unaweza ambia nini CassyPool?
Kwanza huyo jamaa kitu ya kwanza hajielewi. Huyo ni huyo hajielewi.
Songa kule nyuma kidogo. CassyPool.
Kitu ya kwanza hajielewi. Kitu ya kwanza mtu ambaye hataki maendeleo ya wengine, huyo ni Huyo ni mchawi.
Mchawi.
Huyo jamaa unamsema hapa ni CassyPool ama ni nani? Huyo ni mchawi mkubwa sana. Mtu yote ambaye hataki maendeleo ya mwingine, huyo ni mchawi. Yeye anaongelea kuhusu wasanii. Anasema wameflop. Manake ako ka video nilikaona mahali kana trend. Anasema wasanii wameflop sijui nini nini nini. Yeye amefanya nini? Ndo mwingine asimame sasa mahali aseme CassyPool alikuwa hivi lakini ameflop. Yeye amefanya kitu gani kitu ya kwanza? Ningetaka kama ataona hii video anijibu yeye ni kitu gani anafanya kitu ya kwanza. Unaona? So kusema kuingilia kina Sauti Sol, Sauti Sol yeye sasa ako majuu, yeye ako wapi? Au yeye ako wapi sasa? Ha? Ako hapa. Amebaki tu mtu anapiga mdomo huku huku kwa streets nini nini nini, kuongelea wasanii, kuongelea watu ambao wanaendeleza biashara zao. Eh? So huyo kitu ya kwanza ni mjinga, mchawi na ni mnafiki mkubwa ambaye haelewi nini anachokifanya katika hii dunia.
CassyPool ni actor kama wewe na amekuwa akifanya vizuri kwenye show za Butita, amekuwa akifanya vizuri kwenye show za DJ Shiti. Wewe huoni like anaweza kuwa ana ufahamu ndani kwa hawa wasanii juu labda unaweza kuwa ni rafiki zake?
Huyo ni kiki anatafuta. Huyo ni kiki anatafuta kwa sababu kitu ya kwanza hajulikani. So anaona ni vizuri akitaja wasanii wakubwa wakubwa kama kina Sauti Sol nini, ndo ataenda viral, wajulikane, kama ni kuchangiwa apate chakula, akule ashibe, aanze kutafuta kiki kingine kuongelea kuhusu wasanii wakubwa wakubwa.
Unamaanisha CassyPool hana chakula?
Sasa mtu ambaye anatembea mitaani huko akianza kuongelea mambo ya mtu, kama kweli uko na pesa, uko na pesa zako, kwa nini usitulie ufikirie mambo ya biashara? Mbona ufikirie kudisi wenzako, kuongea wenzako vibaya, mambo na kuflop kwa kuombea mabaya tu?
Idea ya CassyPool ilikuwa ni Sauti Sol wamekuwa watu wakubwa na mahali wamefika wanataka ku break up, kila mtu afanye project zake. Amehisi kama watafeli. Wanakuwa na jina kubwa kwa vile wako pamoja, lakini wakati wanatengana hakuna kitu, hakuna mahali wanaenda. Labda kwake anaona kama wangedumu pamoja kuliko kutengana. Wewe huoni kama alikuwa na ushauri bora kwa ndugu zake ama?
Huyo ni mjinga. CassyPool ni mjinga. Ni mjinga, na ukimwona mwambie nimemwambia nimemuita mjinga kwa sababu ni mjinga kwa sababu how comes hiyo kundi waliform wakiwa wewe hauko?
CassyPool labda atakuwa
Si ni watu watatu?
Wanne.
Ni wanne. Waliform hiyo kundi kama wewe hauko. Si ndio? Na sasa imefika mahali wameenda, imefika mahali wameamua, kila mtu sasa bro afanye hivi afanye hivi, kila mtu ajiweke kivyake, tuone kila mtu ajitafutie, kila mtu ajitafutie. So yeye ni kitu gani inamhusu mpaka enda asimame aanze kuwaingilia kuhusu kuvunjika kwa kundi lao?
Ni nini?
Kitu ya kwanza, nikinukuu vile alisema kwa sana sana wakati chanzo cha Sauti Sol kuvunjika ni vile Diamond Platnumz alisifu nani Bien. Akasema Bien ni msanii mkubwa sana. Na kuanzia Diamond aseme Bien ni msanii mkubwa, ndio chanzo cha Bien labda kwenda kukaa chini na kuamua hawafai kuwa pamoja kwa sababu yeye labda Diamond amemsifia. Wewe unasemaje hapo?
Kitu ya kwanza ukisikia Diamond ameongelea kitu, hapo jua kuna pesa. Unasikia? Diamond hawezi kama mahali aongelee msanii ambaye hana kitu. Unasikia? So mimi sioni hapo kama kuna shida yoyote. Mimi nimekwambia huyu jamaa anajiita CassyPool, sijui ni CassyPool ama ni nini. Huyo ni street boy tu wa kawaida huku.
Huyu ni CassyPool ni mtu anaheshimika bro.
Nani anamheshimu? Kwa sababu mimi hata simjui, mimi nilimuona tu kwa video akianza kuongelea kuhusu wasanii.
CassyPool ni mtu anatoka hata amenyonga tai vizuri, mtu anajielewa, ni mtanashati.
Hizo labda ni za kuomba. Labda ni za kuazima.
Anaomba nani jamani?
Huko huko maduka za kukodisha matai, msuti zimejaa kibao. Mbona ni nyingi tu.
Nini nzuri umeona kwa CassyPool unasema CassyPool hapa amekosea lakini hapa anafanyanga vizuri?
Hakuna Mimi CassyPool hakuna kitu yote amefanya kizuri kwangu.
Tusiwe wanafiki.
Siku zote tu namuona mjinga anapigana kina KRG The Don, anapigana nao. Sasa wewe niambie mtu kama KRG, mtu kama Sauti Sol. Hao ni watu ambao unaweza pigana nao. Ni watu unaweza linganisha na CassyPool. Kusema CassyPool tu ni monkey tu anarukia rukia tu miti huko, najua mahali anaenda. Ni monkey wa kawaida, anarukia rukia tu. Wewe unajua monkey vizuri akiwa kwa msitu anarukia rukia miti. Sasa hivyo ndo CassyPool yako kurukia rukia tu, najua mahali anaenda. Najua mahali anakufia kwanza.
Unataka kumaanisha CassyPool mahali kitu anaongea hajui venye industry inakimbia saa hii.
Kwanza CassyPool mimi mahali nikiona video yake mimi kama hata niko kwa simu yangu, niko busy kwa simu yangu na scroll hivi kwa YouTube nione video yake hivi. Waga na scroll haraka sana. Sitaki hata kuona stories zake kwa sababu stories zake hazina mafanikio yoyote.
Wewe umepata chance kwa Butita ama kwa DJ Shiti, umejipata una play role umewekewa Mungu na CassyPool. Utaiplay ama utaiwacha?
Nitaiwacha. Afadhali niache. Juu CassyPool ni, sasa CassyPool nimekuambia kitu ya kwanza, CassyPool ni nani?
Reason?
I hate that man. I hate that man. Sasa CassyPool ni nani? Mwenye kazi yake ni kuingilia watu tu huku nje, watu ambao wanaendesha ma Range Rover, wanaendesha ma BMW, wewe unawaingilia, wewe una. Sasa wewe ni mtu ana maendeleo. Nikwambia huyo jamaa ni mchawi tu wa kawaida. Na siku za mwisho atakuwa tu muombaji hivi, atakuja kuomba pale town, utamwona pale akiomba hivi.
CassyPool aombe. CassyPool mmoja aombe.
Kwani wangapi walikuwa mabilionea na sasa wamekuja kuanza kuomba? Sasa
Unajua CassyPool kweli wewe? Okay, CassyPool ndio huyo amekuja hapa, amepata unaongea. Utaendelea kuongea ama utanyamaza?
Bro, mimi nitaendelea kuongea kwa sababu si ameniita kwa interview. Ni Eric Mukabwa ndo ameniita kwa interview.
CassyPool anaogopewa.
Na nani? Kwani yeye ni Mungu?
Kama CassyPool anaweza ongelea Sauti Sol, Sauti Sol asitoe any reaction. Wewe unafikiri wewe ni nani?
Unajua mtu mjanja na mtu mwenye ako na pesa anasikiza tu CassyPool venye anaongea. Huyu ameniongea hivi.
Songa tu kidogo nyuma, nyuma tu, nyuma tu.
Huyu ameniongea hivi, ameniongea hivi. Mimi niko na pesa zangu na biashara zangu. Hana haja kufuatana na umbwa. Nikudanganyie nini bro? Nikudanganyie nini? Wewe uko na pesa zako, uko na pesa zako vizuri, eh? Uko na pesa zako. Wewe utashughulika na mtu chokora? Utashughulika na chokora? Sasa kina Sauti Sol wako hivyo sasa. Hawa wajiongea kwa sababu hawana shule, hawashughulikangi na machokora kama kina CassyPool.
CassyPool amesema Ringtone ni alimuita nini? Ametukana Ringtone akasema Ringtone ni mkisi ovyo. Yule hawezi linganisha na mtu yeyote.
Nimekuambia kitu cha kwanza, huyo jamaa ni kiki anatafuta kwa maceleb. Sasa Ringtone. Ringtone ako na gari ngapi kwa compound yake?
Mimi sijui.
Ha?
Mimi sijui.
Ako na gari ngapi kwa compound yake? Ile nyumba anaishi, CassyPool anaweza kanyaga kwa hiyo nyumba? Anaweza kanyaga? Hiyo nyumba anaishi, hiyo nyumba anaishi Ringtone sahi. CassyPool anaweza iona wapi? Hata kwa familia yao hakuna. Kuona kuja kuniambia nini sasa? Stori za CassyPool hapa, stori za CassyPool zinatula. Labda niulize swali lingine, tuachane na stori za jamaa.
Unaweza linganisha, unaweza ambia ni CassyPool akiwa hapa ama pale kwa kamera.
Okay, Mimi naweza kuambia CassyPool, wewe unaitwa CassyPool ama Kasabuni, mimi sijui.
Angalia, ambia CassyPool. Pea advice.
Brother, kitu chenye unafanya bro, mimi naitwa Ali, ukitaka unitukane venye unataka, lakini mimi nitakwambia ule ukweli. Cassypool, wacha kuingilia mambo ya wasanii. Wasanii kama kina Ringtone, kama kina nani, kina Diamond, achana nao. Au hakuna siku utawafikia paka ukufe hivyo.
Uliona interview nani Cassypool akisema Diamond akikuja Kenya ni kama upcoming artist.
Ni kama upcoming artist. Anaongelea Diamond. Bro, sina kwambia jamaa amechanganyikiwa bro. Huyu jamaa amechanganyikiwa. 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 Mimi kitu nitamwambia tu awache kuingilia wasanii, atafute kazi ya kufanya. Kuna kazi hata za mjengo huko nje anaweza fanya badala ya kuingilia wasanii wenye pesa zao.
Nataka wewe kama Ali bila nafiki uchukue Diamond, ulinganishe na msanii wa Kenya mmoja, useme Diamond akikuja hapa Kenya hawezani na huyu. Yaani kuwa tu like ujue hapa Kenya tunataka tujue tuko na star mwenye Diamond akikuja anaweza tishia Diamond.
Hawezi, okay, kwa sababu umeniweka kwa wasanii na sikuwa nataka kwenda huko. Lakini wasanii kama Diamond akikuja Kenya huwezi mlinganisha na Papa Jones.
Papa Johnson mgani? Nani?
Khaligraph Jones.
Garga.
Unaona? Yule ni mnoma. Mimi kwanza wakati alienda kuchukua tuzo Nigeria na akaileta hapa, alinifurahisha sana. Unaona?
Apart from Jones.
So Papa Jones mimi naona huyo jamaa ako fiti. So sasa ukisema Diamond akuja hapa Kenya mlinganisha na Papa Jones, Khaligraph Jones, OG mwenyewe, mimi naona kama kidogo kwa sababu unajua OG anaweza enda South Africa, anaweza apige rapa vizuri na ikubalike.
Jia anaweza eh? Oje.
Huyu jamaa mwingine ni Kiswahili tu ndo anapiga. So unaona kidogo hapo unaona.
Oh, yes, sasa ndio inakuwa tofauti kidogo.
Lakini hapa mimi najivunia kuwa na Khaligraph Jones hapa Kenya kwa sababu ya hip hop. Mimi nikiwa kwa nyumba, nikiwa kwa gari, nikisikiza ngoma zake waga nafungua dirisha kwanza, kioo ya gari kwanza, kabadilika nipige, nasikiza hip hop za huyo jamaa, za Khaligraph Jones.
Apart from Diamond, msanii mgani hapa Kenya unamkubali, ule anasema sasa hapa kwa Kiswahili wanaweza endana?
Labda tu kwa Kiswahili labda tumpatie Willy Paul.
Willy Paul na Diamond hapa.
Labda tumpatie Willy Paul, wataendana.
Mbona si Nyashinski bana?
Unajua huyo jamaa pia naye ako next level bado.
Nyashinski pia, si ndio?
Huyo ako next level. Unaona? So wewe kwanza siwezi mlinganisha na Diamond.
Na mbona watu huwa wazungumzia Otile Brown? Na vile Otile Brown pia.
Otile Brown si msanii mbaya. Otile Brown ako fiti, ngoma zake ziko fiti, lakini unajua ni jamaa ametulia, hananga kiki. Unaona? So kuna wasanii ambao wako na kiki. Na Otile Brown mimi sijamsikia akiwa na kiki yoyote, ni mtu kwanza, mtu ametulia sana. Yeye yake ni mziki, aende apike kidheri. Kwanza kuna siku nilimuona kwa video yake anapika kidheri sana vizuri sana, katakata carrots pale, dania pale, naona ameweka kidheri pale anapika kidheri. Nikasema big up. Huyo ndo msanii.
Wow. So Ali, tumezungumzia mambo mengi, mapenzi, mahusiano yako. Kwanza hata pole hiyo ilikuwa aim yetu ya interview, lakini tukakuwa tumeguzia guzia kidogo. So tukuone kwa mahusiano hivi karibuni tukimalizia labda.
Kwa sasa kulingana na life ya serikali siku hizi bro. Serikali wazee sasa imetupiga kitu kama ni mimba mwanaume anaweza pata ya serikali. Hey, wazee ni noma sana. Serikali sasa imetupiga kitu bro, kama tuseme promises ambazo Ruto alikuwa anatuwekea. Mimi sijaona hata moja. Alafu siku hizi yani kazi hakuna, vijana wote unaokuta enda Uhuru paka pale utapata vijana wamekaa hawana kazi, wametapakaa pale. Ukimuuliza jamaa amekauka mdomo, amelala pale amekauka mdomo, yeye rada, anakwambia bro kazi hakuna, ni noma. Alafu sasa yeye hana kazi, amelala pale. Kuna mwenye ako hustling sahi na anapata 500 per day. Eh? Na labda kuna watoto watatu. Bro hakuna kitu.
Labda nikukumbushe tu. Wewe ukiona venye uchumi uko sahi. Unaweza miss nini ama kukumbuka nini kwa Uhuru Kenyatta?
Mazee Uhuru Kenyatta tulikuwa na freedom, tulikuwa tunaweza ongea vile tunataka. Uhuru Kenyatta maisha yake hata kama ilikuwa inakuja kuwa ngumu, lakini si kama ya sasa, unaona? Sasa hii bro, kusema tu ule ukweli, maisha imepanda. Angalia sasa mafuta mazee bro, kama wale makanga venye alisema Ruto alisema kwamba akiingia ata make sure makanga wale vijana wote ambao wanapata kipato cha chini watainuka. Lakini sasa hivi ndo amezidi kuwafinya kabisa. Wewe niambie mtu ambaye ana hustle sasa hivi ametoka kwa nyumba saa 10. Kwa sababu tunaongelea kuhusu makanga. Ametoka kwa nyumba saa 10 asubuhi, anarudi kwa nyumba saa 7, ako na 200. Na hiyo 200 ujue ukumbuke ako na bibi na watoto. Hiyo 200 atafanyia nini? Si bibi atakutoroka bro. Atakutoroka kwa sababu gani? Tuseme mimi nikisema kwa makanga, kwa sababu mabesi wengi sana wangu mimi ni makanga na hata mimi mwenyewe hiyo kazi naijua ya makanga. Sasa bro, mafuta iko juu.
Umehustle kutoka saa 10 asubuhi mpaka saa 6 usiku, unaenda kwa pump ya mafuta, gari na kunywa shilingi 14,000. Na wewe mwenyewe sasa hiyo uko na totoli 15,000 umezishikilia. Unapatiana kwa mafuta 14,000, car wash inataka 500, unabaki na 500. Mko wawili, nyinyi wawili mnaangaliana, wewe na driver. Mnapata pesa ngapi katika hiyo 500? 250, 250. Sasa hiyo kutoka hapo kwa mafuta parking ya gari mpaka mahali unalala, maybe unataka nduthi ya so ndio ufike, maanake ni late hours. Utapatikana na hawa jamaa labda wakukatekate kwa barabara, unachunga maisha yako, unachukua nduthi, unaingia mtaani. Umebaki na 150.
Rent, food.
Hapo rent inakungoja, chakula ya watoto inakungoja, mama anakuangalia, mama anataka mahitaji yake, wewe utafanya nini bro?
No.
Kwanza yote serikali ya siku hizi banzemi, hata usiniulize mambo ya serikali ya siku hizi. Na hata sikudanganyi. Huku kote ambako ulikuwa mama, maswali ulikuwa unaniuliza ilikuwa fiti, lakini story ya serikali hata usiniulize. Mimi nakaa tu nikijua huku tunafinyika na hakuna president.
Unajua mimi nimekuuliza tu nitakuona kwa mahusiano. Wewe ukaingia kwa politics. Na mimi ndio nikakuuliza utakumbuka nini kuhusu kwa nini?
Sasa story, sikiza bro, ukitaka tukosane sahi.
Sikuwa na ubaya. Sasa tunakosania nini?
Ukitaka tukosane sahi, endelea na story ya serikali.
Tunakosania nini?
Endelea na serikali.
Nilikuuliza tu.
Mimi sitaki kuuliza story ya serikali mimi.
Bro, nilikuuliza tu.
Mimi sitaki story ya serikali kuuliza story ya serikali.
Vile ulisema mambo ya bla bla, nikakuuliza nini utakumbuka kwa Uhuru Kenyatta.
Serikali sasa ina maana gani? Hii sasa ni serikali gani? Serikali ya msoto hii ni serikali gani? Ni serikali gani? Wanaume sasa wamewachwa kwa manyumba na mabibi zao, mabibi wamerudi kwao. Afadhali hata waende waangaliane na familia yao nyumbani kuliko hii sasa ni.